إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على القائل
Sharifu.
إنما أنا رحمة مهداة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziara za rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa kazi kubwa ya kuzungumza katika shughuli ambayo kihakika ni shughuli kubwa sana, shughuli kubwa mbele ya mabwana wakubwa, murabbi wetu Sheikh Yasin Mtulia na mashekhe mbalimbali, lakini pia tukiangalia asli ya maeneo haya na sehemu hii tuliyokuwa nayo ni sehemu ambayo imeasisiwa na watu wakubwa. Kusimama mtu dhalili kama mimi ni sehemu ya mtihani mkubwa, lakini kwa baraka zao na miongozo yao na dua zao insha Allah, basi Allah niwafikishe niweze walau kufikisha chochote katika kile ambacho kinachoonekana ama kitakachoonekana kwamba kimekuja katika akili yangu kwa hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu na wazazi na wanafunzi kwa ujumla wake, na hata huku kupiga kwa kelele na kuzungumza wala haliwezi kuwa jambo la ajabu, kwa sababu tunaambiwa at-tarbiyatu huwa tablighu shay'in ila kamalihi shay'an fa shay'an. Kwa hiyo mtoto aweze akatulia tu hivi hivi, lazima atakuwa na mazingira fulani. Na sisi kwa sababu tupo madaris, katika madaris hizi tunafahamu kama kuna jambo la kusemwa ambalo nimeliona mbele yangu ni ile hali iliyopelekea mpaka kuwekwa jambo kubwa la kuswaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hali ya kawaida, yawezekana baadhi ya wazazi wakahisi kwamba unatumika muda vibaya, kwa sababu mahaba yao ni katika kuwasikiliza watoto wao. Lakini kwa uhakika kabisa ili jambo linalofanyika hivi sasa ndilo linaloenda kuwatengeneza wale watoto, ili hao watoto waweze kuwaona katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu kuswaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida tunaipata sisi na rahma zinatuenea sisi na baraka tunazipata sisi, na baraka kawaida yake haionekani kwa jicho, na ndio maana sisi katika jambo kubwa la kimalezi huhisi kwamba baba ama mama yeye ni hodari katika ulezi. Ni katika sehemu ambayo mojawapo tunayofeli sana. Kumbe sehemu kubwa ya malezi tunatakiwa tuyaelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mlezi kama alivyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Yeye ndiye mlezi wa ulimwengu mzima. Sisi hatuna uwezo wa kuwalea hawa watoto, bali mwenye uwezo mkubwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenyewe ametufundisha katika mifano mingi sana, tukiangalia kwamba hata ilipotokea mtoto wa mtume, tunafahamu sisi mtoto Nabii Nuh alikengeuka. Yule ni mtume wa Allah, lakini mwanawe hakukubali kumfuata baba yake katika malezi yaliyokuwa sahihi. Lakini pia Nabii Lutu kwa mkewe ni mtume wa Allah, lakini mkewe hakukubali kufuata malezi ya mumewe. Wahaluma jarra, kama tunavyofahamu katika Visa mbalimbali. Sasa nini kikubwa zaidi natakiwa kukifahamu kama wazazi? Wazazi, watoto hawa tuwaweke katika mikono ya ulezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kujihakikishia kwamba sisi tunaweza kulea. Lakini pia ili tuweze kufanikiwa lazima tuwarithishe kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndo rahma kwa ulimwengu mzima. Ili rahma iingie ndani ya nyumba yako ni lazima mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapatikane ndani ya majumba yetu. Mara ngapi tumewaambia watoto wetu ndani ya majumba yetu wamswalie kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kula, kabla hawajatoka, kabla hawajalala. Hii wanaotufanyia hapa walimu wetu wanatukumbusha majambo yetu hayawezi kwenda bila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyewe amejitangaza, innama ana rahmatun muhdatun, mimi ni rahma niliyotolewa tunu kwenu. Sasa kuna watu wananufaika na wengine hawanufaiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake matukufu ambayo yamefahamika sana na watu wengi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ile sehemu ya tunu na zawadi kwetu sisi ya kwanza kabisa ni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ni tunu kubwa sana, kwa sababu ukimswalia mtume unapata thawabu hata kama huna udhu. Ni zawadi. Na tazama kwamba kama kweli ni zawadi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtakia rahma na kumteremshia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika wake wanamtakia rahma mtume wetu Muhammad. Sasa hivi hawa malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, na Allah mwenyewe tayari mwenyewe anamteremsha rahma mtume. Hivi sisi swala zetu kwa mtume zina manufaa gani kwake? Allah yeye katika utukufu huu na zawadi hii ametutaka na sisi tupate, akatualika na sisi katika jambo kama hili. Ya ayyuhalladhina amanu, huu ni mwaliko, enyi ambao mliokwisha amini imani ya sawasawa, pateni zawadi gani? Sallu alayhi wasallimu taslima. Hii ni zawadi, si kwamba mtamnufaisha mtume, bali ni manufaa kwenu mnapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hapo ni mbali, mwenyewe mtume akasema, man salla alayya salatan sallallahu biha ashara, mwenye kunitakia rahma mimi mara moja, Allah atamteremsha rahma mtu huyo mara ngapi? Mara 10. Hivi kati ya sisi na mtume, yani kapata.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hivyo sisi hii kumswalia mtume ndio rahma kwetu, na sehemu kama hizi inakuwa tukufu kwa sababu sharaful makan bil makin, sehemu inakuwa tukufu kwa sababu ya kile kilichokuwa pale ni kitukufu. Leo tunasema kule Saudia ni nchi tukufu kwa sababu ya ile Kaaba na Maka ipo pale, lakini kama ile ingekuwa Tanzania, wala watu wasingeenda kule, wote wangekuja Tanzania. Sehemu hii unaiona inaendelea na watoto hawa wanaendelea kusoma kama hivi na kuongozeka ni kwa sababu ya swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.